Ila jamaa, mimi hapa nawaza yani tunapoenda hapo kwa mganga kwa tutafanikisha kwa hilo jambo letu.
Eh. Mganga yuko vizuri, ile bango nimeliona aisee, ile bango liko vizuri yani. Kwa masuala yangu ya biashara, yani najua atakamilisha kila kitu aisee.
Da, yani mimi yani nilipoenda pale nimeona lile bango.
Eh.
Ah, shida yangu mimi ilikuwa ni mvuto.
Ah,
Sasa au pale sasa imeandikwa. Yani imeandikwa, yani nikipata tu mshangazi ni hapa tu. Yani ni humu tu, humu tu, humu tu, yani humu tu.
Ah, kaka wewe. Ah, Kaka unaanza tu mapenzi.
Ni hapa tu, humu tu.
Tufanye kazi biashara, mimi kikubwa ni biashara aisee.
Wa mwanangu ukipata ni mchanga, nenyewe ni biashara.
Sasa tuwai, tuwai.
Eh, tuwai, tuwai.
Ah, ah.
Nimewaona mbali sana. Karibuni, karibuni, karibuni.
Asante, asante, asante sana.
Karibuni mkae, karibuni mkae.
Asante.
Asante, asante mganga.
Afu nyinyi inaonekana huko kwenu hamjafunzwa kabisa.
Kwa nini mtaalamu?
Hizo ni adabu za wapi kuingia na viatu kwenye kilinge changu?
Kwani tumekuwaje mtaalamu?
Samahani mtaalamu.
Haina haja ya samani, hapa unalipa pesa yako.
Ah.
Nimewaona wakati mnakuja, inaonekana mna shida sana
Kweli mganga, tuna shida, ni shida sana.
na mmechukua namba kwenye bango.
Ni kweli mtaalamu, tumebeba namba kwenye bango.
Hapa mmefika.
Mganga tusaidie, tusaidie, tusaidie mganga.
Na sikio langu hapa nitaenda kusikiliza shida zenu,
Ndio mganga. Ndio mganga.
Nitashukuru sana, nitakushukuru kabisa.
kisha mimi nitawatatulia.
Ndio mganga, tuna shida sana, tusaidie.
Najua mna shida, ndio maana mko hapa.
Ndio tuna shida, yani tunaomba kabisa tusaidie.
Sawa, shida zenu nitawasikiliza kupitia sikio langu, hivyo kila mtu atanuia shida zake humu, kisha mimi nitamtatulia.
Ndio mganga. Sawa mganga.
Sijui nianzie wapi.
Anzia kwangu, mimi na shida sana.
Utanuia.
Tayari.
Vitu vingine ni upotevu wa hela. Hivi wewe kumuona Bakhresa alivyoanza? Bakhresa alianza anauza juisi mpaka sasa hivi ana makampuni makubwa. Ushe kumuona Bakhresa amekuja kwangu?
Mganga, mimi nilichokuja kwako sijajia story, nimejia utajiri mganga. Sasa ukianza mimi simjui hata huyo mtu. Mimi nimekuja kupata utajiri. Nimekuta pale bango nimeandika namba, afu unaanza kuletea zesheni ambazo sizielewi.
Kwa hiyo hivi vitu ninavyokuambia havinihusu, si ndio hivyo?
Vinakuhusu mtaalamu, lakini naomba angalau kidogo unisaidie. Ndio maana nimekuja kwako. Fanya namna basi.
Sawa, mimi nitakusaidia. Kwa kuwa hakuna kinachoshindikana juu ya mgongo wa ardhi, mimi nitakusaidia.
Shukrani mganga.
Na kwenye kukusaidia, kama unavyojua, kwa mganga kuna masharti.
Sharti lolote, sharti lolote mimi nafanya sharti lolote.
Sawa. Na hayo masharti siyatoi mimi. Hayo masharti yanatoka juu.
Hata kama yatoke wapi mganga, wewe nipe masharti yani. Ah!
Sawa.
Masharti tu. Nipe sharti.
Hapa naenda kusikiliza masharti yako.
Sawa sawa.
Inaonekana una bahati sana kijana,
Ah, bahati mimi ninayo tangia mdogo.
sababu kutokana na aina ya tatizo uliokuja nalo na masharti uliopewa, nidiriki kusema kuwa una bahati ya kipekee,
Shukrani mganga, shukrani. Ndio maana tumekuchagua wewe.
na masharti yako ni mawili tu.
Hey, nipe hayo masharti.
Sharti la kwanza, inatakiwa uniletee mizizi ya mawe.
Mizizi ya mawe tena mganga?
Eh,
Sasa mizizi ya mawe nitaitoa wapi?
huko mimi sijui. Na ukishatoka kwenye mizizi ya mawe, hili ndio jepesi kabisa, niletee machozi ya samaki.
Mganga, lakini mbona unanifanyia hivyo? Hivyo vitu nitapata wapi mimi?
Na unaposema nakufanyia, unazidi kunikosea. Haya masharti siyatoi mimi, yanatoka juu.
Basi sawa.
Ni zamu yako sasa.
Ndio mganga.
Tayari?
Ndio mganga, tayari.
Hujabakiza kitu chochote?
Ndio mganga, sijabakiza chochote kitu. Yaani kila kitu nimeweka, kila kitu safi.
Una uhakika?
Ndio mganga.
Sawa. Ni muda wa kusikiliza matatizo yako sasa kijana.
Yaani mganga, sikiliza kabisa. Yaani ukifanya kazi na mimi nitagharamia kila gharama yoyote.
Wewe, Haya matatizo ni ya kwako peke yako au kuna mtu umembebea?
Ndio mganga. Yaani mganga, hayo hilo ndio tatizo langu kubwa linalonisumbua katika maisha kabisa.
Uko peke yako kwenye haya matatizo?
Peke yangu.
Kijana.
Ndio mganga.
Haya matatizo ulioyaongea humu ni ya kwako peke yako au kuna mtu umembebea?
Yaani mganga, ni yangu kabisa, yaani hilo ndio tatizo langu kubwa linalonisumbua kimaisha kabisa.
Serious? Yaani wewe unataka mshangazi?
Yaani basi. Sitaki vitu vingine.
Tena mshangazi mwenye renji.
Renji. Yaani renji na Rolls Royce.
Sasa samani lakini.
Ndio mganga.
Wewe kwa umri wako ulishindwa kutafuta binti mdogo mdogo hivi ukamuona maisha yakaendelea?
Yaani wewe mganga hujui. Haujui mabinti wana mambo mengi. Kama hawa watu 2000 hawa, mambo mengi. Wanaanza tu hela, lakini nikipata ni mshangazi. Yaani ninafanya hivi. Chukua milioni 1 hii hapa. Safi, afu mimi nazidi kubaruza tu. Yaani nikubaruza tu humu tu.
Ah, wewe kumbe unachokitaka huwa unakaa tu ndani, mishangazi wanakuletea pesa.
Mganga. Kazi mimi ni kazi kupiga mimi. Kazi nikipata napiga, lakini sasa mshangazi ndio unanisaidia na unisovia vitu mbalimbali mganga. Yaani unisaidie tu mganga wangu.
Kama ilivyo ada, hapa kwangu hakuna kinachoshindikana.
Umemaliza mganga, ndio maana tumeona ile bango lile nikasema twende kwa mganga bana.
Ni muda wa kusikiliza masharti yako sasa.
Mganga, mimi sikiliza masharti, kila sharti nitafanya lolote.
Nidiriki kusema kuwa mna bahati sana.
Yaani mimi na bahati, yani tangia nimezaliwa nimetoka bahati.
Sababu masharti mliopewa hapa ni masharti rahisi mno.
Ndio mganga. Eh, rahisi.
Yaani haya masharti ni mepesi. Yaani kiasi kwamba nawaza sijui huko wanakotoa masharti sijui leo kuna sherehe, maanake wanatoa visharti yani vyepesi vyepesi. Umesikia kama wewe masharti yako ni mepesi.
Yaani ndio maana umesema kwamba sisi bahati. Maana bahati masharti lazima yenyewe bahati.
Bila kupoteza muda kijana.
Ndio mganga.
Sharti lako la kwanza inatakiwa ukaniletee sisimizi mwenye six pack.
Ah?
Eh, Sisimizi mwenye six pack.
Nini? Ya, mganga. Hivi nasikia ni kweli ninachosikia, sisimizi mwenye nini?
Labda nikufafanulie. Huyo sisimizi inatakiwa awe amejazia kama wale jamaa wanaopigaga nondo wale.
Kama Mwakinyo eti Mwakinyo.
Ehe, yaani ukimwangalia sisimizi Huku sisimizi amekata, huku amekata.
Kiduku tu kiduku tu kiduku.
Huyo ndo sisimizi anayehitajika. Lakini sharti la mwisho ni jepesi mno.
Yaani ndio nikwambie mganga, kwanza sharti la kwanza, ile sharti la kwanza. Nikwambie kitu. Mimi nitapambana kutafuta. Lakini mganga ni hatari.
Sharti la pili ili ni jepesi mno, sijawahi kuona.
Ndio. Jepesi kuzidi hilo la kwanza.
Kuzidi yote ambayo mmeyasikia hapa. Ili sharti sasa inatakiwa kamlete mende muuni. Yaani wale mende ambao unakuta wakitembea wale misigara, mibangi, minini, sijui wanakatia mikonyagi, hao ndio mende wanaohitajika hapa.
Mende jina la mtu au mende muuni wala ni wa pale?
Yaani mende wale wa chooni wale wanaotembea wale wa manani wao wanafanya fanya hivi wale.
Mende mdudu.
Hao ndo wanaotakiwa.
Mende mdudu.
Ila awe muuni. Awe anavuta mibange, misigara, huyo ndio mende mimi ninayemhitaji hapa.
Au mende anapatikana wapi? Kwa mfano au mende muuni anapatikana wapi?
Sasa hayo mimi sijui. Kwa sababu nikikwambia wanapatikana wapi hilo linakuwa sio sharti. Hapo nakuwa nimekutuma ukaniletee. Kwa hiyo kama unataka kufanikisha mambo yako, fanya hivyo.
Unajua mganga nini? Ah, mimi hayo masharti hayo. Ah, mimi siwezi kabisa. Hata mwenzangu hapo kutafuta atafute dagaa.
Mbona masharti hayo yako yanawezekana? Tukajaribu James.
Ah, mimi yani wewe unaweza kupata sisimizi alokatia kweli? Alopata six pack wewe ukuweza?
Kikubwa sio kufanikisha mambo yako. Wewe unataka mishanga, twende kaka.
Ah, wewe hata kama mishanga sema wewe mganga ana lake jambo. Unajua nini? Ana lake jambo. Anataka apate.
Mtaalamu, msamee huyu kijana, msamee bure, msamee bure. Msamee.
Mganga anamtaka mshangazi yeye. Yaani haiwezi range, amechanganyikiwa, anamtaka mshangazi yeye. Mganga baki naye bana, mimi hayo masharti yako siwezi. Na siwezi kutembea mimi kwa waganga tena, wewe niondoke tu.